Tulihitimishe kawa letu kutoka mahakamani ambapo watu wawili wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na mashtaka manne ikiwemo kosa la uhujumu uchumi na kutakatisha fedha zaidi ya shilingi milioni 168 mali ya shirika la umeme Tanzania TANESCO. Watuhumiwa hao Fredi Selanyika na Robogasti Rwehimbiza wamefikishwa katika mahakama hiyo na kusomewa hati ya mashitaka na wakili wa serikali mkuu Martenus Marandu na Kija Luzungana mbele ya hakimu mwandamizi wa mahakama hiyo Rashid Chaungu. Katika kesi ya msingi, wakili wa serikali mkuu Martenus Marandu amedai kuwa washtakiwa hao kwa pamoja walishirikiana kuiba vifaa mbalimbali vya umeme na kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi milioni 168, makosa ambayo anadaiwa kutenda kati ya Januari 2017 na Novemba 2020 maeneo ya Kimara Temboni jijini Dar es Salaam, wakati wakijua kufanya hivyo ni kosa la kisheria. Hakimu mwandamizi wa mahakama hiyo Rashid Chaungu ameahirisha kesi hiyo hadi Disemba 24 mwaka huu itakapotajwa tena na washtakiwa wamepelekwa rumande. Niliyelifunua na kufunika kawa usiku wa leo ni mimi Zauja Swaleh.